Ile goli si goli. Umeona nini pale? Maana mimi
Unajua kuna wachezaji wanakuwa wanakamia mechi, eh? Yeah, sometimes unakuta tu imemwakia mechi siku husika. Kwa sababu ukiniwekea Uchizi Vunga labda na Saleh Kalabaka, mimi naenda na Saleh Kalabaka. Uniwekee Uchizi Vunga na Paul Peter, naenda na Paul Peter. Anahitaji mchezaji ambaye ataweza kucover distance kubwa, sio tu quality.
sawa sawa.
Yes, unaweza kuwa na quality kubwa lakini haumpi mwalimu anachokitaka, utakaa tu bench. Dube anabidi ajitathmini sana.
Mpaka katolewa.
Ya, na aliomba sabu mwenyewe, alivyokosa goli akaomba sabu mwenyewe, ni kwamba alikuwa tayari mentally hayuko sawa, kwa sababu na zile kona unaweza kaona kama amebahatisha, ila zile kona zinatokea mazoezini. Ni miongoni mwa ACI unit za mafullback wa kushoto Tanzania.
Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba ni kipimo.
Ndio ni kipimo sahihi, kwa sababu alichokifanya Young Africans ni tuache wacheze. Tayari tuna ushindi wa goli 2 ambao unatuwezesha kufuzu.
Sawa sawa.
Tuache wacheze. Wacheze kama wanacheza kwao, hawaji kwetu. Hii ni miongoni mwa vijana wachache Tanzania bara ambao wana kipaji kikubwa sana.
Sawa sawa.
Ni mchezaji ambaye haogopi kumwataki adui.
Okay.
Yaani ni mchezaji ambaye naam.
Mtaalamu kabisa. Kipi kizuri leo umekiona kwenye game ya Mwananchi? Kipi chema?
Kwanza kabisa chema ni timu ya Young Africans kuingia hatua ya makundi.
Sawa sawa.
Miongoni mwa vitu ambavyo positive wanavyotakiwa vichukue Young Africa kutoka katika mchezo wa leo ni kufuzu hatua ya makundi.
Yaani hicho ndo cha muhimu.
Iko ndo cha muhimu, kufuzu hatua ya makundi. Kuhusu performance wataenda kuangalia mbele.
Yaani ukisema hivyo maana yake inaonekana wewe performance ya leo hujafurahishwa.
Kiufundi ukiangalia mchezo toka ulipoanza dakika 15 za kwanza, Young Africa walikuja na mkakati wa kutaka kupata bao la haraka ili mradi wa gain momentum ya kuongeza kasi zaidi na kuwarudisha nyuma Silver Strikers ili wao waweze kupata. Unajua ukipata goli la haraka hata mpinzani kidogo unaweza umemtoa kwenye mbinu zake. Kwa mfano labda mpinzani anakuja na malengo ya dakika 15 za kwanza aeke low block, azuia mpinzani asipate goli kwa sababu inakuwa na advantage kwake.
Sawa.
Lakini ikitokea timu mwenyeji ikapata goli dakika za mwanzoni, inakuwa inamvunja moyo, inamrudisha nyuma kidogo kwa dakika kadhaa. Ya, kwa sababu anakuwa bado hajaipata ile pressure. Ukizingatia mashabiki walikuwa wengi uwanjani, atmosphere ile ilikuwa pengine ni atmosphere ngeni zaidi, pengine kukutana na mashabiki wa Young Africans ambao wamejaa 60,000 ikawa ni experience mpya kwao ambayo inaweza ikawatoa mchezoni na wakawa na pressure kubwa kipindi cha mwanzo.
Sawa sawa. Na plani yao kweli ilifanya iliweki, maana walipata goli mwanzoni kabisa mwa game.
Pongezi ziende kwa mwalimu Patrick Mabedi. Approach.
Unahisi kuna cha mwalimu kimeongezeka pale kwenye hii timu ya leo?
Kiuhalisia kuna kitu kimeongezeka kidogo ambacho ilikuwa ni fighting spirit, kwa sababu siku zote mwalimu akiwa mpya kuna hali fulani ya wachezaji inakuja, ile hali fulani ya kupambana kwamba nataka nafasi, nataka nafasi, nataka nafasi.
Yes.
Tumeona leo mabadiliko kadhaa. Tumeona upande wa ushambuliaji pale, Andy Bobo Aboyeli amempisha Prince Mpumelelo Dube. Tumeona upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior amechukua nafasi ya Shadrack Kiboka Isaka.
Sawa sawa.
Azizi Andabwile naye amempisha katikati pale Duke Abuya. Yaani tumeona kwamba mwalimu amekuja, alafu kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanavililia pale juu pale ndani ya uwanja. Watu walikuwa wanaona mbona kama Zimbwe Junior anaweza kawa na kiwango fulani, lakini mwalimu aliyepita Romain Folz alikuwa tayari ana kikosi chake ambacho huwezi kuwatoa hao wachezaji. Lakini Patrick Mabedi amekuja akaangalia uzoefu wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, akaangalia uzoefu wa Prince Mpumelelo Dube, akaangalia uwezo na experience ya Duke Abuya, akaona vijana hao wanaweza kwenda nao, wakaingia kwenye kikosi na wakaongeza kitu. Ndio.
Kwa kwenye game ya leo unahisi kilicho boost wachezaji sio tu kwamba situation kwamba tushafungwa tunatakiwa turudi tuqualify ndio kitupeleke mbele. Uone kama hicho ndio ambacho kimefanya wachezaji tu wakajituma wenyewe by nature, fighting spirit ikaonekana.
Hiyo pia ni sahihi. Kuwa nyuma kwa goli moja dhidi ya timu kama Silver Strikers, na wao kama Young Africans wakijiangalia ni Magiants, last season wamefika hatua ya makundi japo kufanikiwa kwenda robo finali. Kwa hiyo hata kwenye rank ukiangalia Silver Strikers huwezi kuiona. Huioni kabisa Silver Strikers. Hakuna mtu ambaye atakuja mbele atasema Silver Strikers wataitoa Yanga, hapana. Yeah, kwa hiyo wao wenyewe kaboost kwamba we are Young Africans. Tunachotakiwa kufanya ni tufanye mageuzi.
Na pia ni kama zawadi wamewapa mashabiki wao walioenda uwanjani bure.
Exactly.
Ya, kwa sababu wamepewa nafasi ya kuiona timu yao bure na wao wenyewe sasa ikabidi wawape kama zawadi kwamba mashabiki wamekuja kutuona, kwa nini tuwaangushe? Tusiwaangushe. Kwa hiyo kilichotokea leo ni kukamilisha malengo ambayo wamejiwekea kufika hatua ya makundi, kwa sababu ndo malengo yao makuu, kufika hatua ya makundi.
Sawa, hilo ndio lengo kubwa. Lakini mzee, kuna muda ilifika mechi kama ilianza kuwapalia, yani kipindi cha pili walivyorudi mpaka dakika za ngapi mechi ikaanza kama imewapalia.
Ukiangalia kiufundi Silver Strikers walikuwa hawana cha kupoteza. Walichokuwa wanakifanya ni kwamba hasa hasa kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza Young Africans walidominate dakika 30 za kwanza mpaka dakika 33 Young Africans wanaongoza goli 2.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walikuwa na domination kubwa sana. Kipindi cha pili mwalimu Patrick Mabedi akaona tumeshapata goli 2, tuna uwezo mzuri wa kuzuia tulichokipata na goli 2 zinaweza zikatufanikisha kwenda hatua ya makundi. Kwa nini turiski kufunguka funguka ovyo? Yeah, kwa hiyo kilichotokea ni kwamba sio kwamba Silver Strikers walikuwa bora zaidi kuliko Young Africans. Ndio maana walikuwa Young Africans wakienda mbele wanapata chance ambazo ni open kabisa.
Ya Dube.
Dube, Edmund John amepata chance. Zimetokea chance kama tatu hivi, Israel Patrick Mwenda amepata chance. Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Young Africans wakiamua kwenda kuna kitu positive unakiona, wanaanzisha shambulizi hadi wanafika na wanapata big chance, ila inatokea tu wanashindwa kuweka mpira kambani. Sasa kwa upande wa Silver Strikers, kipindi cha pili walikuja hawana cha kupoteza, na muda mwingi walikuwa na possession yao ilikuwa na upande wao, yani wana kwenye hafu yao wanapasiana pale kwenye, kuna kiungo wao mmoja anaitwa Uchizi Vunga, ya alikuwa na kapteni wao pale Kamanga, team captain. Kuna fullback wa upande wa kushoto naye alikuwa anacheza anajitahidi sana, na pia kilichokuwa kinawapa zaidi nguvu Silver Strikers ni uwepo wa golikipa wao Chikoko ambaye alikuwa anajitahidi sana kwenye kucheza mipira. Alikuwa sio muoga, alikuwa anapasia timu inacheza. Kwa hiyo ambacho waliwazidi Yanga ni kwamba kwenye build up Silver Strikers walikuwa na zaidi ya wachezaji watano. Alikuwepo masenta back wawili, alikuwepo fullback wa kushoto alikuwa aondoki, alikuwa yupo fullback wa kulia, mlinzi mashuhuri sana ule anaitwa McDonald Lamek.
Ndio.
Alikuwa anacheza vizuri sana. Kwa hiyo kwenye build up back four yote ilikuwepo na anashuka kapteni wao Kamanga alikuwa anashuka. Kwa hiyo kwenye build up inakuwa wana almost watu watano dhidi ya mchezaji mmoja ambaye alikuwa anaenda kufanya pressing. Sasa mwalimu Patrick Mabedi akaona akabie mid block, asifanye pressing ambayo itawapa shida kwa sababu Silver Strikers wanatoka na watu wengi. Kwa hiyo ikabidi akae mid block, awasubiri waje, then Young Africans ndo wa react. Ndio maana mipira mingi Young Africans wameipata mipira ya pili. Silver Strikers wanacheza, wanapiga juu, Baka akiokoa wanaokota tena Young Africans, wanaanzisha shambulizi kwa kufanya turnover. Yeah, wametoka wamefanya transition from defending to attack na walikuwa wanaenda kwa kasi sana. Tumeona upande huu Pacome ame supply mipira mingi sana katikati kwa Dube, amepiga upande wa pili kwa Max Nzengeli, imemkuta Israel Patrick Mwenda. Yeah, sema kwa kutumia nafasi kidogo Young Africans imekuwa changamoto kwenye kutumia nafasi. Dube anabidi ajitathmini sana.
Mpaka katolewa.
Ya, na aliomba sabu mwenyewe, alivyokosa goli akaomba sabu mwenyewe, ni kwamba alikuwa tayari mentally hayuko sawa, kwa sababu ukiwa unakosa chance after chance after chance, psychologically wewe mwenyewe unakuwa unaona da, kwa nini inatokea hivi? Yes, kwa hiyo ni hivyo.
Nataka uliongelee goli la Diki la mwanzo kabisa. Goli la kwanza. Nini cha kusema pale, kwa sababu inawezekana kuna vitu amazing sana kimefanyika pale.
Kwanza tukimzungumzia Dickson Job, kapteni wa mchezo wa leo, ni mchezaji ambaye hakuna Mtanzania atakuwa na doubt naye.
Alikuwa
Ni mchezaji wa timu ya taifa, amecheza kwa kiwango kikubwa sana. Alichokifanya Dickson Job kutoka kwenye kona ya Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia alipiga kona, na zile kona unaweza kaona kama amebahatisha, ila zile kona zinatokea mazoezini.
Sawa sawa.
Unaipiga kona near post, then mchezaji ana move from kutoka nyuma kwenda kuataki mpira kwenye first, kwenye mwamba wa kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo alichokifanya Dickson Job ni kwenda kuataki ule mpira kwa nguvu, then kufliki kidogo tu ile. Unaufliki, yani unakuwa unaukata hivi unapita kwenye nguzo pale ambapo ni ngumu sana mlinda mlango kufika, kwa sababu tayari ameshamweka beki wake, anaamini kwamba nimeweka hapa kitu cha kuzuia.
Mpita kwenye nguzo hapo.
Mtu ananilindia, ila haikuwa hivyo. Mtu aliyeka pale alionekana kidogo kimo sio kikubwa, then Dickson Job Akatap in tu. Amefanya jambo ambalo wanabidi wafanye kina Prince Dube, amekuja kufanya Dickson Job. Yaani ile finish ni ya kiwango cha juu zaidi. Ndio.
Umeongelea kuhusu ubora wa Silver Strikers. Wale Silver Strikers mwanangu, kuna mpira wao wanacheza, yani wanaenda ila kama hawaendi. Wanapiga pasi wanarudi nyuma wanaenda mbele, wanarudi nyuma wanaenda mbele, lakini unashtuka hawa hapa.
Yeah, ukiangalia kwa jicho la kawaida mpira unaweza kuona Silver Strikers ni walikuwa wanaenda wanapasiana, lakini walichokifanya Young Africans ni tuache wacheze. Tayari tuna ushindi wa goli 2 ambao unatuwezesha kufuzu.
Sawa sawa.
Tuache wacheze. Wacheze kama wanacheza kwao hawaji kwetu haina madhara. Ndio maana ilikuwa akivuka tu mstari wa katikati Young Africans inakuwa wanafanya reaction kubwa kutoka kwa Mohamed Doumbia, tumeona Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli walikuwa wanaweka pressure kubwa sana. Ndio maana leo Uchizi Vunga hajaonekana sana. Kuna yule namba 10 wao naye ameonekana kidogo, kwa sababu ilikuwa inawekwa pressure kubwa sana wanapovuka mstari wa katikati. Kwao watacheza tu vizuri.
Wakihamia huku.
Wakihamia huko inakuwa ni ngumu kwa sababu pressure inayowekwa inakuwa ni kubwa zaidi na Young Africans kwenye mpira, na wanawini, wamewini mipira mingi sana. Duke Abuya amewini mipira mingi, Max Nzengeli amewini, Dickson Job, Ibrahim Bacca. Ile inatokana na kwamba wakivuka tunatakiwa tu react then tuanzishe shambulizi sisi. Ila kama wanacheza kwao na sisi tuna ushindi wa goli 2, waache wacheze kwao kwa sababu haina madhara. Yes.
Uchizi alipata nafasi kama mbili hivi mwanangu.
Uchizi of course kwa siku ya leo hakuwa na kiwango bora. Sasa sijajua ile mechi ya kwanza ilikuwa ni fluke au ndo kiwango chake, but kuna nafasi, kuna pasi moja alipiga Israel Mwenda alikosea, Uchizi akaenda alibanwa kidogo upande wa kushoto, mguu wake ambao ni strong na Dickson Job akaenda upande wa kulia ambao ni weak foot akapiga, haikuwa shambulizi zuri. Pia nafasi ya pili ilikuwa ni pasi nyepesi kwa mwenzake, ila akashindwa kuweka, akapiga sehemu ambayo ikawa blocked.
Kuna watu walikuwa wanasema wewe jamaa unamuona quality yake ni ya kucheza ligi kuu, yaani anaweza kuja kucheza hapa kwetu timu hizi timu nne za juu, Azam, Simba, Yanga, Singida. Unamuona Uchizi anaweza akaja kufit kwenye timu kati ya hizi.
Kwa upande wangu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana. Lakini kwa quality ya Simba, Yanga, Singida Black Stars, Azam, sidhani kama anaweza kupata nafasi. Ukiangalia ni mchezaji ambaye unajua kuna wachezaji wanakuwa wanakamia mechi. Yeah, sometimes unakuta tu imemwakia mechi siku husika. Kwa sababu ukiniwekea Uchizi Vunga labda na Saleh Kalabaka, mimi naenda na Saleh Kalabaka. Uniwekee Uchizi Vunga na Paul Peter, naenda na Paul Peter. Ni mchezaji ambaye ni machachari zaidi, ambaye game ilimwakia tu. Sio kwamba ni mchezaji ule ubora usema umchukue umweke pale awe na quality kama ya Pacome Zouzoua au Max Nzengeli au Elie Mpanzu au Faisal Salum. Hapana.
Kuna wadau wanakuambia hata benchi hizi timu hakai.
Labda awe mchezaji wa akiba yani. Awe mchezaji wa akiba.
Benchi anakaa.
Benchi ya anaweza akakaa. Ila kwa kuwa ni foreigner inakuwa ni ngumu kwa sababu hatutaki mchezaji atoke nje foreigner then aje akae benchi tena.
Sawa sawa.
Tunataka quality. Ndio maana tuna demand quality. Wana wachezaji tunacheza, tunaleta wachezaji 12 tu wa kigeni. Kwa hiyo tunahitaji quality, pure quality. So unakuja tena unakaa benchi.
Nafasi chache zitumike vizuri.
Nafasi chache zinabidi zitumike vizuri. Yes.
Haya, ile goli si goli. Umeona nini pale? Maana mimi sijui, wewe umeona nini?
Kwa upande wangu nimeangalia vizuri ule mpira wakati unarushwa, kabla hajaingia goli mwamuzi alikuwa tayari ameshapuliza kipenga. Inaonekana Djigui Diarra aliguswa kidogo. Kulikuwa na contact kati ya Diarra na mshambuliaji aliyekwenda kuataki ule mpira. Kwa hiyo mwamuzi yeye kwa kuwa alikuwa karibu na aliona kwa usahihi, akaona aweke foul kwa sababu ni eneo la goalkeeper na goalkeeper akiwa kwenye eneo lile analindwa. So kulikuwa na contact kidogo ambao ilimfanya Djigui Diarra asiwe comfortable kwenye kucheza ule mpira, ikasababisha kupelekea lile goli kufungwa.
Kwa mtu ambaye hajaelewa kilichotokea pale, ambacho kinaonekana kwa haraka haraka ni faulu kwa kipa. Mtu ajue kwamba ni faulu ilifanyika kwa Diarra, ndio maana goli alikount.
Yeah, pale ni faulo ilifanyika kwa Diarra, that's why referee akaweka faulo ielekee upande wa Silver Strikers. Yeah, maana alipuliza filimbi kabla ya goli halijafungwa. Sio kwamba goli limekataliwa. Goli alikuingia. Yaani goli liliingia baada ya filimbi kupulizwa.
Kulia.
Yes.
Nataka umuongelee Edmund John, sabu ya Mudathiri Yahya. Umeona nini kwa ile dogo? Kijana wa kazi.
Kitu kimoja ambacho nitamzungumzia Edmund John, kwanza ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa mno cha mpira wa miguu. Edmund ni miongoni mwa vijana wachache Tanzania bara ambao wana kipaji kikubwa sana.
Sawa sawa.
Ni mchezaji ambaye haogopi kumwataki adui.
Yaani ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukokota mpira kwa kasi kubwa akiwa kwenye spidi kubwa, na akaweza kumpita mpinzani akapiga cross nzuri, na alivyoingia ilimlazimu Maxi Mpia Nzengeli kurudi kwenye eneo la kiungo kucheza ndani zaidi na Duke Abuya. Then upande wa kulia akawa yupo Edmund John, akaongeza kasi kidogo upande wa kulia. Aliongeza kasi kubwa sana akishirikiana na Israel Patrick Mwenda, na tuliona uhai, timu ilifufuka. Ila kitu ambacho Edmund anabidi ajitathmini mwenyewe au apunguze ni kuna wakati sahihi wa kukaa na mpira na kuna wakati wa kuachia mpira. Kuna wakati anakaa sana na mpira kiasi kwamba anakuwa ana delay mashambulizi. Mkiwa mnafanya transition, mmepata mpira, mpo kwenye low block, mmepata mpira sasa mnaenda kushambulia kwa counter attack. Inabidi muwe na kasi na ufanisi wa hali ya juu. Sasa ukikaa na mpira muda mrefu unaruhusu wapinzani warudi kwenye position zao na mnashindwa kupata space ambazo zilikuwa zipo mwanzo.
Unamuona akitoboa kwenye first 11 ya Yanga?
Kuhusu kutoboa kwenye first 11 inategemea na mahitaji ya mwalimu. Mwalimu anahitaji nini? Ya, inategemea na mwalimu anahitaji nini. Kama mwalimu anahitaji kasi, anahitaji kasi, anahitaji ufundi, anahitaji upana wa uwanja, basi Edmund John anaweza akacheza kwenye position, anaweza akaanza first 11 kama mwalimu atahitaji kitu hicho. Ila mahitaji ya mwalimu ndo anategemea mchezaji gani ataanza, mchezaji gani atakaa bench. Yes, ni mahitaji ya mwalimu. Unaweza kuwa na quality fulani lakini mwalimu akaona quality yako haimtoshi, haitoshelezi tu, labda anahitaji energy kubwa zaidi, anahitaji mchezaji ambaye ataweza kucover distance kubwa, sio tu quality. Yes, unaweza kuwa na quality kubwa lakini haumpi mwalimu anachokitaka, utakaa tu bench.
Shabalala ameondoka Simba akiwa first 11. Regular kabisa. Day in day out yuko pale. Kwenye mchezo uliopita kwanza alianza Shadrack, Boka, Isaka, Mayday Mayday. Leo jamaa kalambao, Shabalala kapiga full game. Unahisi Mabedi amekiona nini kwenye game ya Shabalala?
Kwanza kabisa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, kapteni aliyepita wa Simba Sports Club, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana. Ni miongoni mwa ACI unit za mafullback wa kushoto Tanzania.
Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba ni kipimo.
Ndio. Ni kipimo sahihi kwa sababu